Habari ya jioni, japo nimekupigia masaa mabaya.
Bono nabikobekire rende akobi n'ebintu bigokora rituko.
Nimekupigia kufuatilia habari ya kijana nijue, kwa sababu wengi mashabiki wale ambao jinsi ambavyo tuliweka habari ya kwanza, wengi wanauliza, wamekuwa wakipiga simu kuuliza kwamba mtoto yukoje, amepata nafuu ama vipi?
Omwana nabo arenge mbona konyora are chimpi. Yafarure ntebe ng'a Nyasaye omorwanererete tinkorera bono.
Yes.
Sarure Nyasaye omorwanerere nachete akagenda theatre mambia yaye.
Aha.
Ekiagera rende aranyete arire akagerete ng'a rinyi rirabete mbuya kuno gose enkoro na gose kende.
Yes.
So bakamoira major operation. Sasa akamokonya agasoka buya.
Yes.
So nashukuru kwa huo umbali.
Kwa hivyo tukiongea sasa hivi yuko na safe side.
Bona ako out of danger ntebe bono iga, is out of danger.
Yes.
Kera nkomusibara korongori matunda iga ire liquid. At least we can talk.
Yes.
Improvement nero orore nimekongonta omoyo.
Okay.
Nende bantu nende mambo mbataete kumuira naende theatre, I don't know. Lakini abandi tete nende mambo nkwenda bare theatre.
Yes.
Nje nere Nyasaye oyetete amatuko aria erio obotuko bori na mambia yaye bwaeta.
Yes.
Bono bono ndiye toramorere ekeri Nyasaye omobwatire.
Yeah.
Yebana.
Nashukuru Mungu kwa hilo. Na nimeona picha, nilikuwa nimeona picha kwamba kulikuwa na mahali mlikuwa hospitali, kulikuwa na damu hapo kando. Sikuelewa, alikuwa anawekewa damu ama alikuwa anatolewa damu?
Alikuwa na internal mbaya sana ya kifua.
Aha.
Alikuwa na internal bleeding ya kifua.
Aha.
So ndio hiyo damu umeona na iko kwa kamtungi kando hivyo.
Aha.
Inaendelea bado kutolewa, itaisha.
Yes.
So hiyo ni damu ile ilikuwa imekanda, ndio wanatoa hii, walimwekea tena baba kwa kifua, ndio wanaendelea kutoa.
Aha.
Na damu nyingine niliona imemwagika chini ilikuwa yake, lakini hata hivyo alikuja akawekewa damu alipotoka theater.
Aha.
Alitoa damu kwa sababu alimwaga damu nyingi sana, so ni kama hakuwa na damu kwa mwili.
Aha. Yes.
Bwana.
Oh, sorry. But we thank God kwamba he's okay now.
For now it is stable.
Aha. Aha.
Na daktari aliniambia kwamba kwa tumbo hakuna kitu kimeharibika except hizo mbavu tu zilivunjika mbili.
Okay.
Na sasa kenye wanapeleka kesho kwa theater sijajua, kwa sababu wameniripoti tu kwamba kesho niende mapema,
Yes.
wanapeleka mtoto theater.
Okay. Huwa at times tunafanyanga michango WhatsApp wapi wapi, like unaweza kuta kwamba kuna mara ambapo umefinywa na ungeweza mashabiki wetu labda wangeweza kujua ili waone kama tunaweza saidiana mahali. Maybe are you okay with the finances ama unaweza hitaji msaada kidogo kutoka kwa wapenzi wasikilizaji wetu?
Yama to gento kegocha gabura buna ekute bangeti kegwake gekoeri bago bebange.
Aha.
Ake very challenging.
Aha.
Kegera rinde egento kiamara kiarabura chakamaita kiababura ntabwate mipango.
Eh.
Na omong'ina korokwa emasa nigo ekero achia goika Sunday gose gaseterete, so ntokoteba ntokonabera Nyasaye kieni, lakini eka Sunday saa 8 agasira.
Aha.
So mbwate emesigo ebere ere emerito naende emebe sana.
Oh, you say you lost your mother-in-law?
Yes, I lost my mother-in-law on Sunday saa 8.
Wa, pole sana. Amekuwa mgonjwa ama alisikia habari hiyo ikamshtua?
No, mama hakuwa mgonjwa.
Eh.
Ni kama alisikia hii habari juu walimficha kutoka Thursday wakakuja kutia Saturday jioni.
Aha.
So ni kama venye alipata hiyo habari ni
Aha.
pia alisema kwamba afadhali mimi ningekufa huyu mtoto wangu aishi, maana yeye ni mchanga.
Aha.
So kufika saa 8 mchana Akafariki.
Wow. Na hajakuwa mgonjwa.
Hajakuwa mgonjwa bana, hajakuwa mgonjwa.
Ni kama alishtuka eh?
Alishtuka juu alikufia kwa nyumba tu, angekuwa mgonjwa angekuwa hospitali.
Wa, pole sana.
So hiyo ni siku mbili ambayo iko mzito sana kwangu, na saa ingine watu hufikiri kwamba sisi wachungaji hatuwezi lemewa, ila hadi tunakufa chini ya maji.
Yes. Mm. Mhm.
Kwa saa hiyo bili ya mtoto imeenda mbali sana, maana mtoto aliwekwa oxygen, mtoto alienda operation, bili imeenda mbali sana,
Mhm. Yes.
na unaona matanga iko kando hapa, nayo siwezi assume, maana there is that name we want to protect.
Mhm. Mhm. Yes.
Hata nikiassume niseme niko Nairobi na niko na mgonjwa, kuna wale watu watakuja kwa ile boma kwa sababu ya Rebbecah Thomas,
Mhm.
watatamani kuona ile picha wanachuanga Rebbecah Thomas angekuwa nayo.
Yes.
So kwa saa hii niko na mzigo mzito sana, na marafiki zangu wale wamekuja inbox, kuna wale ambao waliguswa kutoka ile siku na wakakuja inbox at least ndio wamenisaidia hata kufuel gari
Mhm. Yes.
na kupata namna ya kufanya fanya hizo vitu zinahitajika za kulipa cash cash, maana kuna vitu kwa hospitali, I think kila mtu anaelewa hospitali kuna vitu unalipa cash, asiendi kwa bili,
Mhm. Yes. Yes.
na tumeng'ang'ana hivyo, na nashukuru Mungu. Watu wanajua kwamba Rebecca hafanyi kazi, Rebecca ametegemea huduma.
Mhm. Mm.
So huduma saa nyingine inakuwa na challenge zake.
Yes.
Kwa saa hii siwezi sema kwamba mtoto wangu akisemekana anafunguliwa kesho, sisemi akatoka, atakaa pale kwa sababu sina pesa ya kumtoa mahali pale.
Mhm. Yes. Yes.
Hivyo niko na challenge mbaya sana. Kama kuna mtu ambaye mara alifariki, mimi leo nikakubariki, tukakubariki katika huduma yetu yenye tulikuwa kwa masoko.
Mhm. Mhm. Yes. Yes.
Huyu mtoto akiwa mdogo mpaka hii miaka amefikia ni mtoto wa madhabahu.
Mhm.
So kuna mtu mahali pale anasema kwamba hao watu walinibariki ya ukweli. Unajua kuna wale watu wana pretend, wanaweza ongea kwa simu ama aongee saa hii kitu tofauti, kesho yake aseme kitu tofauti. Lakini kuna wale watu ambao tulijenga tukawabariki. Ni kipindi ambacho huyo mtoto na yeye anamhitaji amsapoti atoke hospitali, tulipe bili isilete aibu.
Yes. Yes.
Yaani mtoto asifunguliwe tuseme ni kesho, isemekane kwamba Rebecca amekosa pesa ya kutoa mtoto hospitali.
Yes. Yeah, sure.
Inanifunza moyo sana wakati ninajiangalia ninakuta kwamba sina namna ya kutoa, yaani niambiwe nitoke kesho sitatoka, na hiyo ndio ukweli na Mungu anaijua.
Okay. Kwa sasa sijui kama una group yoyote ya WhatsApp ambayo umetengeneza because una mzigo and maybe in your family wewe ndio chicho watu wanaangalia kwamba mazishi wewe, mtoto kutoka hospitali wewe, na sijui kwamba kwa nini umepata haya kwa wakati mmoja. Una WhatsApp group ambayo umetengeneza, labda kuna mgeni yeyote ama rafiki yeyote ambaye angependa kuingia kwenye group aone kama ataweza kukusaidia kidogo, kuna mpaka ataweza.
Kuna grupu ambayo tulicreate sana
Mhm.
pamoja na waimbaji watatu hivi, na tukaanza kutoa, sababu kuna wale wamekuja hospitali na wakaona vile nang'ang'ana,
Yes. Aha.
wakasema afadhali tucreate grupu at least tupate hata kama ni 200, 500, 1000, mama asukumi tukingojea tuone vile mtoto atatoka hospitali.
Yes.
So kuna grupu ambayo imekuwa created na nimeona imefika watu kama 100, inaendelea kusonga.
Mhm. Yes. Mhm.
Nikisema lazima mtu aingie kwa grupu. Kuna watu hawapendi grupu,
Yeah.
na kuna mtu anapenda kwamba ningesupport ile mama, huyu mtoto akifika mahali pa kutoka atoke.
Yes.
Maana tutafika mahali tuwa request kama itawezekana alindiwe kwa nyumba, maana hiyo kidonda ya tumbo, tunaona tumbo ilipasuliwa kutoka juu mpaka chini.
Mhm. Wow.
Hatuwezi ngojea hiyo tumbo ipone hospitali, hiyo bili itaenda kutulemea.
Itaenda juu sana.
Tungeomba kwamba kama watamruhusu tumlete kwa nyumba, at least afanyiwe, yaani tuwe tuna mnasi kutoka kwa nyumba, itakuwa cheap, itakuwa cheap kwetu.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini kuna mtu hapendi vurugu na ningependa kwamba anisaidie, maana mimi nimesemanga kila wakati, hakuna mtu anapenda China ati nisaidie, hakuna mtu.
Mhm. Mhm.
Ni ile mtu unafika mwisho unasema hata kama sitasema bado ninahitaji.
Aha.
So ningeomba kwamba kama kuna mtu anaweza penda kunisaidia wapewe namba yangu ya simu.
Okay.
Hata kwa hiyo grupu Ni namba ya simu tutawapea ili anipe namba yake ni muhadi kwa group.
Mhm. Okay.
Yes.
Na hivi sasa ikiwezekana kwamba hapa hewani unaweza ukapeana namba yako kwa yule yote ambaye atakayeipata, huenda akaingia kwenye group ama huenda akakutumia chochote kile ambacho ataweza ili kukusaidia kupunguza mzigo huu ambao sasa uko nao. Sijui kama unaweza ukapeana namba hapa moja kwa moja.
Napeana namba kwa sababu hakuna kila wakati namba yangu huwa napeana, si kwa sababu ya shida peke yake.
Yes.
Mimi napenda nikiongea na watu, mimi napenda mtu akinipigia direct, kwa sababu mimi nimekuwa mtu wao, mimi ni mtu wa street, mimi ni mtu wa soko, so ninaelewa.
Yes. Yes.
So namba yangu ni 0726
2726
613
613
976.
976.
Yes, 0726 61 39 76.
Aha. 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 Okay. Nashukuru sana. Sijui kama ratiba ya mazishi mshapanga ama watakaotoka hospitali kwanza ndo mwende kupanga.
Unajua tulichanganyikiwa kwa sababu niseme ukweli kwamba hiyo boma tuko vijana wawili, mume wangu na ndugu yake mdogo,
Aha.
na jinsi ilivyo kawaida, kuna wale watu ambao wanakuanga ndio kusema kwa boma,
Aha.
na ndio sasa tuseme ni mimi na mume wangu ndio tutasema. Sasa tulichanganyikiwa sababu mtoto alikuwa theater, tulikuwa tumehangaika.
Aha.
Sasa mzee aliteremka jana usiku,
Mhm.
na mimi nikabaki na mtoto jua tungeenda sisi wote.
Mm.
Tuseme meeting ya kwanza unaweza kaa leo kama familia.
Mhm.
So matanga ikipangwa nitaweka kwa mtandao na tutajua.
Okay.
Na ningeomba kwamba kama itawezekana uende pale kwa hiyo boma wahoji kidogo, at least uweke marafiki zetu kwa hewa wajue kwamba matanga ni
Mhm. Okay.
lini.
Ikiwezekana tutafanya hivyo.
Ikiwezekana itakuwa sawa, isipowezekana bado ni sawa, tutangoja siku ya mazishi.
Ya kweli. Nashukuru sana kuongea nawe kwa wakati huu. Mambo mengine nadhani kwamba wale wote ambao watatufuatilia wataweza kujulisha sasa hapa.
Nashukuru sana Dennis, maana ulifanya watu marafiki zangu mafans wa Malaki wakajua kwamba Malaki amepata.
Mm. Yes.
Maana nilipoweka kwa mtandao na wewe ukaiweka yako ilienda haraka sana.
Mhm. Mm.
So nashukuru sana sana sana, na naomba kwamba Mungu akubariki.
Amen.
Onye kurangwa kuyale tange yane naye Mwamogusii. Onye kurangwa kuyale tange yane nakwera Mwamogusii. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Naigure bagokwana onyamo Mwamogusii TV. Naigure bagokwana onyamo Mwamogusii TV. Onye gotagete chikamera chinde chikoiruruka igoro. Onye gotagete chikamera chinde chibwate chimbaba. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete muziki Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chidansa Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chibicha Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chikamera Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete live streaming TV. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV.
Enkoro y'Omogusii.
Mwamogusii TV.
Asante.
Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.